Ni afueni kwa mamia ya wanawake wafanyabiashara katika maeneo bunge yote saba ya kaunti ya mpakani wa Busia baada ya kupata hamasa ya jinsi ya kuendeleza biashara zao. Wakizungumza na NTV Mashinani baada ya kupokea mafunzo kutoka kwa serikali ya kitaifa, taasisi ya Kenya Industrial Estate, wanawake hao wametaja baadhi ya masaibu yanayowazuia kuimarika kibiashara. Robert Malala anaripoti zaidi.
Licha ya wanawake kuchangia pakubwa katika kukuza uchumi wa nchi kupitia kwa biashara, wengi wanakosa kunufaika na kuendelea kutokana na ukosefu wa elimu ya kutosha, vilevile pesa ya mtaji. Hata hivyo, mamia ya wafanyabiashara wanawake katika kaunti ya Busia wamenufaika na masomo kutoka kwa shirika la Kenya Industrial Estate ili kuwezesha kuwa na ujuzi wa kuendeleza biashara zao.
Jambo la muhimu sana ambalo tumeliona ambalo limekuwa linatusumbua sisi kama kina mama ni mambo na record keeping. Ungeuliza mama wengi wanakuambia mimi bora najua kwa siku nimeuza 10,000 nitatumia kama 2,000 ninajua nimepata faida. Hana ile hali ya kuangalia kwamba je, kwa hii 10,000 ni gani imekuwa capital, ni gani imekuwa mauzo na ni gani imekuwa ya kutumika na ni gani ya kufanya nini, kuweka kama faida.
Tulikuwa tu tunachanganya ukulima wetu yenye tunafanya na ile ambayo ni ya maisha yetu ya nyumbani.
Hata hivyo, baadhi ya wanawake hao wanaitaka serikali pamoja na washikadau mbalimbali kuwekeza pakubwa katika sekta yao ili kuwezesha kuendeleza uchumi wa nchi.
We were targeting 10 counties within the Nyanza and Western region. And out of that, we are looking to train 330 women.
Huwa wanasema ukisaidia mwanamke mmoja umesaidia kijiji kizima. So hiyo tayari inakwambia umaana wa wanawake.
Tunaomba KIE, serikali ama other institutions zije ndani ziweze kusaidia wamama.
Iwapo washikadau kote nchini watawekeza na kuangazia masuala ya kina mama katika hali ya kibiashara, huenda uchumi wa nchi ukaimarika zaidi. Robert Malala, NTV Mashinani, kutoka mji wa Busia, kaunti ya Busia.
Asante sana Robert Malala kwa taarifa hiyo. Mtazamaji.